Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni moja kati ya update ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Yaani ni moja kati ya update ambayo watu wengi sana wameizungumzia, na sababu ya watu kuizungumzia hii issue kwa kupitiliza ni kutokana na kwamba hii imekuwa ni kama mara ya pili Harmonize anafanya vitu kama hivi, kwa sababu awali alishawahi kufanya hivi siku ambayo alienda kule Mwanza, ambapo usiku wa show baada ya kuperform katika uzinduzi wa duka la Fred Vunjabei, siku hiyo bwana usiku aliperform na akawa anacheza kwa staili hizi hizi. Sasa siku iliyofuata, the next day jioni tena alikuwa na show nyingine, na katika hii show bwana ni kwamba Harmonize bwana ameonekana tena akifanya mambo yale yale tena kwa spidi, na amekuwa akionyesha hivi vitendo ambavyo kidogo kuna baadhi ya watu hawakuvipenda kiaina hiyo, lakini hilo ndo jambo ambalo Konde amelifanya na kila mtu amelipokea tofauti tofauti kutokana na hii na the way ambavyo jamaa alikuwa aggressive sana kwenye swala zima la kubambia na vitu vingine kama hivyo. Ni issue ambayo iko very tricky, iko very sensitive. Kuna watu hawajapenda, lakini kuna watu ambao wamekuja kumsupport, kumpa backup Harmonize kwamba hii issue katika mambo ya burudani hususan katika baadhi ya region ni kitu cha kawaida watu kucheza kama hivi hususan jukwani, lakini kuna watu wamepinga vikali na kulaani vitendo kama hivi kwamba ni issue ambazo sio issue nzuri sana, hususan watu wengi sana hawapendi kuona watu wakiwa wanacheza in this type of way. So ni issue ambayo imekuwa very sensitive na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo swala, lakini kuna page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hii issue, maana hii imekuwa ni mara ya pili. Lakini kuna baadhi ya maeneo hivi vitu ni vya kawaida. Kwa mfano ukiangalia sehemu kama Jamaica, Jamaica hii ndio style yao wanavyocheza, lakini pia vile vile hata Uganda nao pia huaga wanacheza hivi. Lakini kwa upande wa hapa Tanzania bwana, tukiona msanii wetu anafanya vitu kama hivi kidogo, tunaona kama vile amepitiliza, amevuka mipaka, na ni kama vile Harmonize ame double down, kwa sababu siku iliyopita juzi alifanya hivi, then jana tena akafanya hivyo hivyo, na watu huko wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamekuja wameripoti, wamepost hiyo video ya Harmonize akiwa anacheza na huyu dada, alafu wakaandika tu pale kwamba hey, alafu wakaweka emoji pale za kucheka. Lakini na huu ni wimbo wake unaofahamika kwamba leo nina hamu ya kutoa out. So hiyo ndio ngoma ambayo hapa Harmonize alikuwa ana perform. Nadhani ni moja kati ya track ambazo watu wengi sana wanazijua kwa sababu ni popular song kwa hapa Tanzania. Sasa hii nyimbo maudhui, the way ambavyo lyrics zilivyo na vitu ambavyo vitendo ambavyo Harmonize alikuwa anavifanya on stage ni kitu ambacho watu wameona kama vile kwa namna moja au nyingine inaonekana kama vile haina maadili. Sasa hapa kuna mtu hapa anaitwa Mr Pimbi. Mr Pimbi naye ameposti hiyo video alafu akaandika kwamba kumekucha sasa, bosi ameamua kupiga show mchana kweupe. Huyo ni Mr Pimbi ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza hivi karibuni, amekuwa akimsupport sana Harmonize kwa karibu. Yeye ameandika hivyo. Lakini kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ila Harmonize na yeye pia kwa nini sasa kacharuka kiasi hiki, imekuwaje? Da, sasa hapo ni show au ni udhalilishaji tu? Umeona bwana, huyu amekuja ameandika hivyo, ameona kama vile kwa namna moja au nyingine inaonyesha ni kama vile udhalilishaji kwa namna moja au nyingine, the way ambavyo Harmonize alikuwa anafanya kwa huyu dada ambaye alijitokeza pale stejini wakati wanacheza. Okay, page nyingine hii hapa amesema kwamba jamani, ila Nyadundo na yeye pia kwa nini sasa amecharuka kiasi hiki? Hebu mtuambie mnaonaje? Lakini kwa namna moja au nyingine inaonyesha kama vile ni udhalilishaji. Lakini kuna page nyingine hapa amesema kwamba Harmonize tabia yake ndo hiyo bwana, oneni vitu anavyovifanya on stage. Kuna mtu mwingine hapa amepost amesema kwamba bwana, huyu kaka nyie sasa ikivunjika hapo si ataanza kuomba michango tena? Ya, huyu ni mtu mwingine anasema kwamba kwa vitu ambavyo Harmonize alikuwa anavifanya stejini, ikivunjika je, ataanza tena kuomba michango? Hatujui alikuwa anamaanisha kwamba itavunjika nini, lakini hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, naona watu wanamshangaa. Hii ni page nyingine amekuja kufafanua kiundani zaidi kuhusiana na tukio ambalo Harmonize amelifanya huko stejini wakati ana perform. Wamekuja wameandika kwamba naona watu wanamshambulia. Naona watu wanamshambulia sana Konde, kwani kosa lake liko wapi hapo? Huyu amekuja kuuliza hivyo. Afu akaendelea kusema kwamba sasa kwa shabiki anasema kwamba sasa kama shabiki mwenyewe kajipeleka kucheza na msanii kuna shida gani? Na hii ilikuwa ni party ya performance hiyo, akaangalieni vizuri hata kwa Ruga. Ruga huwa anafanya hivyo hivyo. Alafu kingine, kama mtu kajichanganya mwenyewe, acheni apelekewe moto, kwani alitumwa apande hapo stejini. Amepanda mwenyewe kwa vibe zake tu, hebu mwacheni Konde. Huyu ni mtu mwingine amekuja kuandika hivyo.
Kama kumpa backup au kumsupport Konde Boy, lakini watu wengi sana kiukweli wamekuwa against na Konde Boy. Kwa ndugu anasema bwana Harmonize na shabiki wake namba 1 wakiwa stejini. Alafu kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, ila Harmonize kile alichokifanya ni nini huko stejini. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa moja kwa moja bila kupoteza time, nataka nisome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya video hii kwenda viral huko mitandaoni baada ya Harmonize kuonekana akiwa anambambia huyu dada very aggressively na vitu vingine kama hivyo. Okay, kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, huu ni upumbavu alichokifanya hapa, mimi sijapenda kabisa. Kuna mtu amesema bwana, jamani, hii ndiyo matatizo ya kutumia mzunde na watu bado wanataka tu mzunde uruhusiwe, itakuja kuleta maafa mazito na vitu vingine vikibao vya aibu. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hii ni show juu ya show, ndio hiki kitu ambacho huyu jamaa anafanya. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, huu ni udhalilishaji kabisa, anataka kumfanya nini huyu dada hapo stejini? Kwa mtu anasema bwana, jamani, mwacheni jamaa apige sparkles. Ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini pia, lakini huyu pia ni moja kati ya mashabiki ambao wamekuja au wadau ambao wamekuja kuweka maoni yao kufuatia hii issue ambayo imetokea huko mitandaoni baada ya Harmonize kuonekana akiwa anacheza na huyu mrembo jukwaani. Ngoja tucheki comment nyingine ambazo zimejitokeza hapa. Kwa mtu amesema bwana, BASATA wana type wanafuta sasa hivi, kuna jambo wanataka kulifanya juu ya huyu kijana. Kwa mtu amesema bwana, kwa nini ucheke kwenye caption, hiki kitu sio kizuri. Huyu mwingine amesema bwana, huyu jamaa anataka kufanya vitu gani tena? Uvutaji wa mzunde na panya lazima uharibikiwe akili. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, sasa ndo nini hiki alichokifanya? Kwa mtu bwana, ila na wewe pia imekuwaje mmekuja kuposti vitu kama hivi kwenye peji zenu za maana? Kwa mtu anasema bwana, hawa ndio wasanii kioo cha jamii kweli kwa hivi vitu wanavyofanya. Wanaitwa fundi tele designer ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, yaani hapo ni ngoma ya hapo Girona 4 Barcelona 2. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna mtu mwingine anasema bwana, huyo dada atakuwa ni Mkenya. Ai, Wakenya huwaga wanapenda hivi vitu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ndio hii ndio maana kuna kitu kitakuja kuhappen. Kwa mtu anasema bwana, dai bwana, uvutaji wa sigara poli sio kitu kizuri. Anasema bwana, hivi kati ya Harmonize na huyo dada nani mwenye makosa? Au huyu aliyeposti ndiye aliyekosea? Sasa hebu mtuambie vizuri tuwekane sawa. Umeona bwana. Kwa mtu anasema bwana, dunia ina mambo kweli kweli. Da, bwana, hapa kweli kazi kwisha. Haya, hizo ni comment tu ambazo zimejitokeza baada ya Konde kuonekana akiwa na huyu mrembo akiwa wanacheza, na staili ambayo alikuwa anacheza kidogo imeibua maswali mengi. Kwa mtu bwana, sasa alafu baada ya hapa tunaanza kuombea mafuriko. Hayo mafuriko yataondokaje kwa upumbavu kama huu unaoendelea? Mungu hawezi akaruhusu kwa michezo kama hii jukwaani kwenye hadhara. Hii ni laana alo. Huyo ni mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa La Prince TZ amesema bwana D, bwana du, bwana kuna asilimia kubwa sana Makonde kuja kuwa mwenda wazimu. Huyu ni Chidi wa baadaye, sio kwa vitu anavyovitumia. Umeona bwana, huyu ni mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. Lakini kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, ndio maana nauli zimepanda bei jamani kwa vitu kama hivi. So kila mtu amehusisha hii mada the way ambavyo yeye mwenyewe amejisikia, kila mtu ameeleza jinsi gani ambavyo amefeel kuhusiana na hizi video kusambaa kwa mitandaoni na vitendo ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya. Lakini nataka pia nikupe nafasi hii wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Unahisi kwamba Harmonize kitu ambacho amekifanya ni sahihi au ni kitu ambacho sio sahihi kwenye upande wa maadili na kimuziki kwa ujumla? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.